Kwa mara ya kwanza katika takriban miongo mitano, Marekani inakabiliwa na usumbufu katika bandari zake, huku wafanyakazi wa kizimbani kutoka shirika la kimataifa la Longshoremen Association ARA wakigomea kufanya kazi. Kusimamishwa kwa kazi hii kutaathiri bandari kuu kutoka Maine hadi Texas, kusimamishwa kwa foreni muhimu ya kontena na kutishia kutatiza uchumi wa taifa hilo, huku biashara zikikabiliana na ucheleweshaji na ongezeko la bei. Lakini pia mgomo huo umesababishwa na madai ya mishahara dhidi ya mitambo ya kiotomatiki bandarini, huku chama cha wafanyakazi kikikataa nyongeza ya mishahara kwa asilimia 77 katika kipindi cha miaka 6. Makadirio yanaonyesha kuwa mabilioni ya dola yatapotea kila siku ikiwa mgomo utaendelea. Bidhaa zinazozingatia muda zilizoingia bandarini kutokana na ucheleweshaji zitaharibika kabla ya kuwafikia wahusika. Bidhaa hizo ni kama chakula pamoja na pembejeo za kilimo. Kutokana na taarifa hii kutolewa, wachambuzi mbalimbali wa kiuchumi wameweka wazi hii itasababisha kushuka kwa uchumi nchini Marekani kwa sababu bandari hiyo kubwa ndiyo inayotegemewa katika uingizaji wa mapato nchini humo.